Trans Nzoia ambapo gavana wa kaunti hiyo George Natembeya amejipata pabaya baada ya kuonekana kupinga pendekezo la kubuniwa kwa kaunti mpya ya Mlima Elgon, huku viongozi wa jamii hiyo wakiongozwa na baraza la wazee wakimsuta vikali Natembeya kwa kile walichotaja kama kuhtilafiana na mpango huo. Mwanahabari wetu wa Isaac Famba na mengi zaidi.
Mjadala kuhusiana na mpango wa kuanzisha kwa gatuzi jipya la Mlima Elgon linazidi kushika kasi, huku mvutano ukizidi kushuhudiwa baina ya viongozi kaunti ya Trans Nzoia. Baraza la jamii ya Sabaot kaunti ya Trans Nzoia limejitokeza hii leo na kusuta vikali hatua ya gavana George Natembeya ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa mstari wa mbele katika kupinga swala hilo.
Baada ya kuingia mamlaka, Natembeya, nashangaa sana, umekuwa na majivuno na kiburi na kufananisha wewe kama Farao katika nchi ya Misri, ambaye alisema Waisraeli hawatarudi Kanaani, lakini Mungu alisimama na Waisraeli ambaye ni sisi jamii wa Sabaot katika nchi ya Kenya, na Mungu akasababisha mpaka Waisraeli wakarudi nchi yao ya Kanaani. Wewe Farao, tumekuona kwa 18 na tunasema mchana ya kwamba sisi hatutanyamaza kuomba kaunti ambayo inaitwa Mount Elgon.
What is the personalization of Trans Nzoia County that seemed to drive the governor into vile attacks? It is extremely perturbing and of great concern why the governor seemed to be very combative, highly agitated, and overtly ruthless in his statement on the issue, considering that this is an issue that this is parliamentary driven.
Kauli ya viongozi hao inajiri siku chache baada ya Natembeya kupinga vikali mpango huo kwenye hafla moja eneo hili.
Sasa kama unasema tuache tukate hivi, unataka kukata wapi kidogo peleke unaenda unyanyasa ama ufanye namna gani? Maana kama unasema Trans Nzoia imenyanyaswa, unataka kuunda kaunti yako. Sasa kule tunaenda kule kama mtu anakuwa majority, utaenda kunyanyasa hii wengine. Ama lengo lako ni kufanya nini bwana? Ah, hii mimi siwezi kubali. And let me tell you bwana, as long as I'm governor mimi nitalinda hii mipaka bwana. Hii bwana hakuna hiyo.
Viongozi hao sasa wameapa kutolegeza msimamo wao hadi haki ipatikane, kwani wamedai kuhangaishwa na uongozi wa kaunti za Trans Nzoia na Bungoma.
Unaota ndoto usiku na mchana, unafikiria Mount Elgon haitakuja. Sisi tunapima na tumepima huko mbele miaka 10 ambayo inakuja kwamba kaunti ya Mount Elgon inaenda kuingia, na sisi tunaenda kuwa na governor, deputy governor, senator, women rep, MCAs, members of parliament na kila kitu ambayo itaenda mlima hii.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.